Yo, mambo vipi Tanzania, mambo vipi Kigoma, mambo vipi Kasulu, mambo vipi Makere, mambo vipi Nyarugusu. 911 tena niko na mshikaji Kizzo Obio, mnyama fulani very amazing sana, mshikaji fulani hivi anayefanya vizuri kutoka underground na bado anakinukisha sana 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 na sana na sana na sana na sana. Sema nini? Nimemfuma location leo na nitadili naye kwa dakika chache, 7 zinatosha kwa mtu kujieleza. You know what it is? Asante sana kwa kuichagua AloboVibes, lakini pia usikose kusubscribe, mwambie na jirani kama hajasubscribe, turn on notification kabisa ili uwe wa kwanza kuwa unapata umbea wote. Nipe masikio yako uweze kunisikia kaka, mambo ni aje?
Yeah, sawa bro.
Yente yente, napendaga kusema kama Ulaya.
Yente kabisa. Bro, kama Ulaya.
Unyama mwingi sana kutoka kwa Big Brother. Anyway, twende kwenye point moja kwa moja. Nimekufuma location. Kazi gani tena hii?
Ah, hii ni collaboration na nimechukuliwa tu ya kwenye project ya mtu binafsi.
Okay. Mtu binafsi tutajie naye bana. So unaonekana tu mtu fulani, mtu fulani tutajie nani?
Ah, Edouine.
Edouine Queen Tanzania.
Yeah.
Kwa nini umeamua kufanya kazi na Edouine? Na ni mtu ambaye yuko under record label.
Ah, bro, alinifuata mwenyewe akaniambia bwana, nahitaji mfanye project. Nikamwambia nafikiri uje kufanya project yako peke yako. Nafikiri hii hapa ndio inaweza kuwa the first project ukaifanya. Yeah, akasema ndio. Nikamwambia poa, si mbaya. Akaniambia, akanipangia siku ya kuingia studio, tukaingia. Yeah, mpaka sasa hivi ngoma ipo out. Ipo out, yeah.
Ngoma inaitwaje vile?
Inaitwa Chevelela.
Kebelela. Mmezungumzia mapenzi mle ndani?
Yeah, sometimes tunaweza kuwa tumezungumzia kwa sababu inagusia kwenye masuala ya mapenzi. Yeah.
Safi sana. Lakini katika audio mlioitupa inawezekana ikawa imedukuliwa kiasi fulani, lakini ni kama vile kwenye ushauri. Kwa nini mlichagua mada ya kushauri sana vijana kupitia njia hiyo?
Ah, unajua bana, kwanza mimi cha kwanza naweza nikapendelea kwa sababu nyimbo zenye ushauri ndio zinaenda sana kuliko nyimbo ze. Ya, ndio maana nyimbo kama ile ilitoka mapema kwa sababu kwanza ni idea haijawahi kutokea. Yeah.
Asante sana. Tuachane na hilo. Unashuti wimbo na soon itakuwa outputted kwenye media zote. Tuongelee kwanza kazi zako. Inasadikika kazi zako zinabuma sana. Wewe unahisi kwa nini zinabuma?
Ya bro, kwa sababu mimi bado sijawa sana, sijakaa sana kwenye game, sijaeneza hata hadi 4 months. Yeah, ila zinaweza zikabuma kwa sababu kutokana na upya tuseme ujio wangu kwanza sijawa muda mrefu kivile, au watu naofanya nao project labda ndo wanasababisha kazi zangu zinabuma kivile. Yeah, kwa sababu kwa kazi zangu zilivyokuwa kubwa, kwa kubuma kwangu mimi naona kama vile haziwezi zikabuma, ila unakuja kujikuta watu nafanya nao project zinakuwa ni kazi haziendi kivile sana.
Kwa hiyo wewe unahisi nini? Ni zero support? Maana una kazi nyingi umeziachia alafu zote zilikuwa ni collab. Kwa hiyo wewe unahisi ni nini sana? Ni zero support au ni vile tu watu hawataki, bado hawajakuelewa?
Ah, bro, mimi cha kwanza napendelea kwa kunielewa, watu wanaweza kanielewa tu kwa muda mchache, ila ni hiyo support. Support ni ndogo sana. Yeah.
Asante sana. Ulifanya kazi na Emoda, ukafanya kazi na mzee asiyetaka kutajwa na hatutomtaja na hatutokujaga kumtaja. Sina haja ya kumtaja kwa sababu alitaka asitajwe. Kazi ya wewe na Emoda sasa hivi inakimbiza sana YouTube. Wewe unahisi ni nini? Na idea aliyotoa kumshirikisha mzee mzima Emoda kuwa kama mtoto ni nani?
Ah, ni mimi bro.
Wewe ndio ulihusika.
Yeah, mimi ndo nimehusika.
Big idea fulani fulani hivi, mzee alikuwa ni mzee mle ndani, lakini changamoto unaweza kutuambia changamoto ipo ulipitia na unaweza kumuelezeaje Emoda kwanza alivyofanya vile?
Yeah bro, kwa kazi kama ile, kwa sababu kwanza ile kazi ilifanywa na, japokuwa mimi ni bado mpya sana, ila mimi ni msanii mkubwa sana huku Kenya masuala ya kiuandishi na kwenye masuala ya kuimba. Yeah bro, mimi ni msanii sana, naiweza sana kwa sababu mimi najikubali kwanza. Yeah, najikubali, hata ndio kutizama kazi zangu utaelewa. Yeah, kwa sababu kazi nilifanya na Emoda ni kazi ilikuwa ni simple sana, kwa sababu ni kazi Kwa sasa nishafanya nao collaboration na nimeshashirikiana. Emoda ni msanii mwenye nimemuelewa kimasuala ya kimaandishi, kwa sababu Emoda ni msanii, sio msanii mdogo sana kivile. Sasa alikutana na Obio. Ya project yetu ilienda simple sana, na ndio maana sikuona ugumu wote, kwa sababu ni muda mchache na tukamaliza kazi. Yeah.
Okay. Ulipitia changamoto zipi kumfikia Emoda? Kwa sababu ni mtu ambaye amepiga kolabo nyingi sana. Katika miezi mitatu, minne, mitano hivi amepiga kolabo sio chini ya 24. Wewe kwako hii ulikuwa na changamoto yote kumpata?
Bro, kwanza Emoda collaboration kwanza after Nyago ningefanya collab na Emoda, ila Emoda kwa kunikimbia kimbia sijui kama nini, ili sijui kama ilikuwa tatizo ilikuwa nini, mpaka nikaamua kufanya kumtuma mtu mwingine Spy. Ya ndo akaenda akamwambia bana, huyu jamaa mbona Kizzo Boy, japokuwa Kizzo Boy ni msanii bado mpya sana, ila anahitaji afanye kazi naye, kwa sababu kazi ya muziki, project yako unavyoipangia, unavyopanga nyimbo yako nyumbani, unaiandaa, unasema hii nyimbo ikiweka mtu fulani inaenda. Na wakati mimi nilikuwa nimeshamaliza ngoma mimi na Emoda, nimeandika nyumbani, nikasema bana, hii ngoma hii Emoda akiweka sauti hapa, hii ngoma inaenda. Nikampigia Emoda simu akakata. Ikafika karibuni ndani ya mwezi niko namfuatilia mpaka nikaenda kwenye madirector Spy ndo akaongea naye hadi kwenye swala lote la malipo nini, mimi sikujuzana naye tena.
Kwa management ilihusika management.
So hata management yangu haikuhusika, wenye walihusika sasa ni watu wengine tofauti na management yangu, kwa sababu Emoda alikuwa ni mtu mwenye kama vile tuseme example, ni mtu kama vile hakuwa anataka vile. Yeah.